Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri atakubaliana na mimi, pamoja kuwa na hizo adhabu ambazo zimeainishwa na jitihada kubwa ambazo zimefanya, bado changamoto ya unyanyasaji hasa kwa watoto bado ni changamoto kubwa. Na hii sio mara ya kwanza kuuliza swali hapa bungeni, na tukaonyesha wabunge mbalimbali, tukaonyesha mapungufu ambayo yako katika sheria mbalimbali, na serikali mkafanya commitment kuwa mtafanya utafiti na kutuletea baadhi ambazo ya sheria mnaona zina mapungufu ili tuweze kuweka adhabu kubwa. Moja ya mapungufu ambayo tulionyesha Mheshimiwa Spika ni kuwa mtoto ambaye ana miaka 18 anaweza kubaka mpaka mara tatu ndio apate adhabu hiyo kubwa. Adhabu ya kwanza anapata tu viboko, akibaka mara ya pili ni miezi 12 na viboko. Sasa nitaka kujua ule utafiti mliosema serikali mtaufanya umefikia wapi? Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa swali moja la nyongeza linalohusu tumefikia wapi katika tafiti. Swala la tafiti ni jambo pana kidogo na linahitaji muda wa kutosha. Tunaendelea na utafiti kupitia taasisi yetu ya Law Reform ambao wanaendelea kupitia mambo mbalimbali yakiwepo maoni na mapendekezo mbalimbali ambayo yametolewa hata na waheshimiwa wabunge, na kwa sasa muda wowote wanaweza wakakamilisha tafiti zao na watatupa majibu ambayo Mheshimiwa Spika tutayafikisha kwako. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma.
Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata anauliza, je, lini serikali itamaliza mradi wa maji Isale wilayani Nkasi?
Kundo, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji Isale unaolenga kunufaisha vijiji 6 vya Isale, Msilihofu, Nduchi, Ifundwa, Kitosi na Nkata. Kazi zinazotekelezwa katika mradi huo ni pamoja na ujenzi wa chanzo cha maji intake, ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 70.22, ujenzi wa matanki 6 yenye jumla ya ujazo wa lita 420,000 na ujenzi wa vituo 75 vya kuchotea maji. Utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 78 na umeanza kutoa huduma ya maji kwenye vijiji viwili vya Nkata na Kitosi. Mradi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2025 na kunufaisha wananchi wapatao 20,113 wa vijiji hivyo.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Licha ya majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Miradi mingi ya maji inachukua muda mrefu kukamilika kwa sababu wakandarasi wanachukua muda mrefu kulipwa. Je, kuna mkakati gani wa kulipa hawa wakandarasi kwa wakati ili miradi ikamilike kwa wakati? Swali langu la pili, mradi wa maji bwawa la Mindu Manispaa ya Morogoro ni lini utakamilika kusudi wananchi wa Manispaa ya Morogoro wapate maji ya kutosha na ya uhakika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni serikali ina mkakati wa kuhakikisha kwamba wakandarasi wote wanaotekeleza miradi ya maji wanalipwa kwa wakati, lakini ikiambatana na wao kuwasilisha hati za madai ambazo zinaendana na kazi ambayo wanakuwa wameifanya. Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tunaendelea kuangalia namna bora zaidi ya kuharakisha malipo kwa wakandarasi hao. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa bwawa la Mindu tuko ndani ya mkataba na mkandarasi anaendelea na utekelezaji wa mradi huo. Lengo ni kwamba mradi ukamilike kwa wakati na wananchi wa Morogoro wapate huduma ya maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stella Fiayo, swali la nyongeza.
Shukuru sana Mheshimiwa Spika, nataka kujua ni lini mtapeleka fedha ili kukamilisha mradi wa Tumba Isongole, kwa sababu mradi huu ni wa muda mrefu na wananchi wanakosa maji, mabomba mlioyaweka kwa sababu na wananchi wananufaika na maji.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba miradi yote ya maji inapelekewa fedha, lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tunapeleka fedha kulingana na hati ambazo wameleta wakandarasi. Tumekuwa tukikutana na baadhi ya changamoto, wakandarasi hawatekelezi kwa wakati, lakini tumekuwa tukichukua hatua kukatisha mikataba na wakandarasi wazembe, ili lengo ni kwamba tuweze kuleta mkandarasi ambaye ataendana na spidi ambayo sisi tunahitaji ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa eneo la Songwe tutahakikisha kwamba tunalipa kipaumbele kuhakikisha kwamba mkandarasi huyo anatekeleza mradi huo na ukamilike kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hamis Taletale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, serikali ni lini itakamilisha mradi wa kata ya Mkambarani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mradi ambao Mheshimiwa Hamisi Taletale ameutaja ni kwamba tulikuwa na changamoto kidogo ambapo mkandarasi akawa hayupo site, na baadaye serikali tumekaa mezani tunaendelea na maongezi naye ili kuhakikisha kwamba arejee site ili aweze kuendelea na mradi huo, kwa sababu unalenga kuhudumia watu wengi ambao wana changamoto ya maji safi na salama. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge jambo lake, na kwa sababu tayari ameshafika ofisini kwetu, tumeshaongea na liko katika hatua nzuri, tunaamini kwamba litakamilika hivi karibuni. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Ni lini mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda wilaya ya Tarime na Rorya utakamilika ili kuweza kuondoa changamoto za maji kwa wananchi wale?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni ndoto ya wabunge wanaotoka mkoa wa Mara akiwemo Mheshimiwa Esther Matiko, na hakika ameendelea kulisemea sana mara kwa mara. Na Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie kwamba miradi ambayo iko katika mpango wa utekelezaji wa majukumu ya serikali tutahakikisha kwamba inakamilika kwa wakati kulingana na muda wa mkataba ambao tumesaini na wakandarasi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini mradi wa Ziwa Victoria utakamilika katika mkoa wa Simiyu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa kutoka Ziwa Victoria, Nyashimo, Bariadi, Itilima ambao una fezi mbili, fezi ya kwanza ikiwa inahusisha wilaya tatu na fezi ya pili ikiwa inahusisha Maswa pamoja na Meatu. Mradi huo kwa hatua fezi ya kwanza umeshaanza na uko zaidi ya asilimia 25, lakini kwa awamu ya pili ambayo inahusisha Maswa pamoja na Meatu tayari tumeshatangaza tenda ya kumpata mkandarasi ambaye ataenda kutekeleza mradi huo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mradi huu uko katika hatua nzuri na tunaenda vizuri kulingana na makubaliano.